Unayemtazama hapo si mwanamke kama ambavyo anaonekana, bali ni msanii wa Singeli anayejulikana kwa jina la Dulla Makabila, au sio? Ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa Singeli. Kwa hiyo ameamua kubadilisha muonekano wake na ameonekana katika muonekano wa kike, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi sana kwenye ukurasa wa Instagram na gumzo, wengi wanaonekana kuililetisha hii kitu na issue nzima ya ushoga, au sio? Sasa mtu wa kwanza ambaye aliposti hii video, kwanza hapo alipo anasikiliza wimbo wa Mbosso by the way, ambao ni Ate, na Mbosso ndo mtu wa kwanza kuiposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadaye akaandika kwamba unachokitafuta ni mimba na utaipata. Kwamba Dulla anachokitafuta ni mimba na ataipata, au sio? Naona hapa Tanasha Donna Oketch anakuja amecomment na yeye hapa anasema da, hivi jamani, hebu subiri kidogo, huyu ni Dulla Makabila au ni nani? Naona watu wengi sana hapo wanamjibu kwamba ndio yeye, usipagawe, hii ndo Tanzania, au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba dunia simama, mimi nishuke. Da, Dulla Makabila leo karembeka kawa kama mwanamke. Wasanii wa Singeli mmevurugwa, juzi tu leo jipya. Naona kwamba juzi tu wameibuka na jingine, leo tena wameibuka na jingine, kama ambavyo tunajua kwamba juzi kulitokea na ile skendo kwamba Meja Kunta kafariki dunia, lakini kumbe yupo hai. Kwa hiyo anadai kwamba mbona wasanii wa Singeli kama vile mmevurugwa, kwamba juzi tu amekuja na jambo, leo tena ni jipya. Kuna hapa mwingine anasema kwamba du, huyu jamaa nadhani tayari washaanza kumtongoza. Kwamba huyu Dulla Makabila tayari wahuni washaanza kumtongoza. Kuna mwingine akasema kwamba kadamshi anafaa kuliwa kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba du, mwanetu sijui kapatwa na nini. Naona kwamba watu wanalaumu bwana kwamba da, Dulla Makabila kapatwa na nini. So unajua tena nyimbo zake ambazo waga anaimba ni nyimbo fulani hivi za kishikaji, au sio? Ya, tunasema ni nyimbo za asili, nyimbo za Uswahilini. Kwa hiyo huyu hapa anasema da, mwenetu sijui kapatwa na nini. Kuna mwingine akasema kwamba laana ya Mwenyezi Mungu ipo juu yake, mwanaume kujifananisha na mwanamke ni dhambi. Kwamba mwanaume kujifananisha na mwanamke ni dhambi, au sio? Kwa hiyo wale wanawake wote ambao waga wanajifananisha na wanaume wenyewe ni inakuwaje? Ni dhambi pia au inakuwaje hapa? Kwa sababu huyu anadai kwamba mwanaume kujifananisha na mwanamke ni dhambi. Kuna mwingine akasema kwamba ila kiukweli nisingemjua bila kumtaja. Na hilo makeup shikamoo. Unaona kwamba watu wengi design kama hawakumjua, au sio? Wanaonekana kabisa hawakumjua kutokana na makeup ambayo kaipiga usoni mwake, na kweli ambavyo namwangalia hapo kwa haraka haraka huwezi ukajua kwamba huyo ni Dulla Makabila. Nawezekana hata kuna watu wengine pia hapa walikuwa hawajamjua kwamba huyo ni Dulla Makabila pasipo kumtaja. Kuna mwingine akasema kwamba du, angekuwa demu huyu ningempa mimba mfululizo. Kuna mwingine akasema kwamba kafikia kiwango cha flyover kwamba kakosa cha kufanya, acha tu awe shoga, mabaharia tupo, tutamgawanisha maji mpaka matope. Kwamba kakosa kitu cha kufanya, kwa hiyo kawa kiwango cha flyover. Anasema kwamba design kama kaingilia ushoga. Huyu hapa anadai kwamba mabaharia wapo, watamfanya vya kumfanya, kama ambavyo Mbosso kaweza kucomment kwa mara ya kwanza kabisa, anasema kwamba Dulla anachokitafuta ni mimba na ataipata. Lakini sasa Mbosso kitu ambacho amekicomment pale sio kizuri, kwa sababu alikuwa ni wimbo wake ambao unasikilizwa, au sio? Kwa hiyo Mbosso manake anadai kwamba huyu Dulla atapata mimba wakati alikuwa anasikiliza nyimbo zake, alafu kitu ambacho sio kizuri. Kuna mwingine akasema kwamba wauni watapita naye. Kuna mwingine akasema kwamba bado makonde. Kuna mwingine akasema jamani, katoto katamu kaje hapa nikonge. Kuna mwingine akasema kwamba dunia simama nishuke. Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa baada ya hiyo video kuonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu ni wengi sana ambao walikuwa hawajasanuka kwamba huyo ni Dulla Makabila pasipo kutajwa jina lake, au sio? Mbosso ndo mtu wa kwanza ambaye ameposti hii video, lakini nimeona pia kuna wasanii na mastaa mbalimbali ambao wameposti pia. Nimemwona Romy Jones, official DJ wa Diamond Platnumz, naye ameweza kuposti na kuandika caption fulani hivi ambazo da Kweli nadhani Dulla Makabila popote alipo nahisi sasa kama sijui ndo furaha yake au ndo kutegemea kwamba hiki kitu kitakuwa viral kiasi hiki, kwa sababu ni mastaa wengi sana ambao wameweza kuposti. Nimemwona Wolper Stylish kaposti, unaona. Kwa hiyo watu wengi design kama waweza kupagawishwa na huu muonekano wa Dulla Makabila kwa leo, au sio? Na watu wengi design kama sasa wanavyosema kwamba ushoga, mambo ya ushoga tena. Dudubaya manake akiona hichi kitu nadhani ataongea mengi, mengi sana, kwa sababu Dudubaya hivi ndo vitu vyake sasa, au sio? Manake kwenye list ya Dudubaya Dulla Makabila anaweza akaongezeka, lakini kwa sasa hivi jinsi ambavyo Dudubaya alivyo, sidhani kama anaweza tena akatoa list ya mashoga, kwa sababu kutokana na mkwala ambao amepigwa na Basata, kwa sasa hivi naona yuko kimya kabisa, tofauti tu na kwamba anaongelea mambo ya kisiasa, anaongelea mambo ya kijamii. Sasa hivi nikamwona siku moja kama daktari anaongelea mambo ya masturbation, anazuia vijana kupiga masturbation, lakini pia nimeona ameongelea mambo ya mpira. Kwa hiyo mambo ya ushoga shoga design kama kayaacha, au sio? Na watu wengi walikuwa wanalaumu kwa sababu kwenye zile clip ambazo alikuwa anaziposti Dudubaya design kama alikuwa anaongea matusi sana. Kwa hiyo watu wakasema kwamba da, hata kama ni mwanaharakati basi harakati zake design kama zinavuka mipaka, kwa sababu lugha ambazo anakuwa anazitumia sio nzuri, na ndio chanzo ambacho kilimfanya mpaka Dudubaya aweze kuitwa na Basata, au sio? Kwa hiyo hii issue ya Dulla Makabila right, kama Dudubaya asingekuwa amepigwa mkwara basi angekuwemo kwenye listi za mashoga. Nadhani Dudubaya hapa listi yake ingeongezeka kidogo, au sio? Una maoni gani kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea? Una maoni gani kuhusiana na muonekano wa Dulla Makabila huo wa kike? Kwa sababu of course amerembeka kweli kweli na makeup imemkaa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukashusha comment yako hapo chini kwamba wewe unaonaje? Vipi bwana, unachukuliaje ile swala? Ni maigizo au ni jokes tu ambazo alikuwa anafanya au alikuwa anataka nini? Kwa sababu design kama watu wengi wamechange story na kuipeleka kwenye issue nzima ya ushoga. Wewe una maoni gani kuhusiana na hii issue ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.